Anne Mwende, na nataka kuongea mambo ya Ukambani. Kitu ya kwanza, sisi kama Wakamba tumeachwa nyuma sana kwa maendeleo. Kwa sababu gani? Tumekaa nje ya serikali miaka mingi bila kukaa kwa serikali. Na ile kitu nataka kuongea siku ya leo, Mr. President Ruto, nimeona unaenda Kitui tarehe 12. Mimi nataka kukuambia karibu sana pale Ukambani. Ukambani ile kitu tunahitaji pale ni maendeleo. Na the moment unaona mtu anazuia maendeleo, huyo ni adui wa maendeleo. Na mimi nasema siku ya leo, Ruto tunakuhitaji pale Machakos, tunakuhitaji ya Kitui, tunakuhitaji Makueni. Juu tumekuwa tunavinyika. Tumerudi nyuma kabisa kabisa kabisa. Hakuna mahali Mkamba anaenda kwa sababu ya kudanganyika. Tukae pale nje ya serikali, pomwe na bayetwa. Hiyo ndio lugha ya pale Ukambani. Lakini saa hii Ruto, nataka kukuambia hivi, sisi kama Wakamba tumeamua raundi hii ni wewe na hatubanduki. Na kura za Mkamba utapata hata kuliko 2022. Kwa sababu gani? Saa hii kuna barabara tangia nizaliwe iko pale Kathiani constituency. Inatoka pale Kathiani to Kaani. Saa hii ninaongea, hiyo barabara inaendelea na kuwekwa lami. Hiyo ni kazi ya William Samoei Ruto. Hii ni kumaanisha Ruto unafanya kazi mzuri. Kwa hivyo tunasema karibu sana, karibu sana Ukambani, na tunakusupport. Na mimi niko two term. Na sio tafadhali, niko hapo sababu nimeona ile maendeleo unafanya katika Kenya yetu. Kwa hiyo nakuita pale Ukambani, tembea na utembee Kathiani. Tunakuhitaji pale Kathiani. Kathiani tunahitaji maendeleo kusema ukweli. Tuache kukaa nje ya serikali. Sitaki kuongea mengi. So Wakamba wenye mnapiga Ruto vita, nyinyi mjue ni maadui wa maendeleo. Na maendeleo ndio kitu ya maana. Tunahitaji mashule. Tunahitaji empowerment ya wamama. Wanarika wako pale. So hii ndio kitu tunatafuta. Tunaangalia kiongozi, hatuangalii chama. Yeyote atakuja na maendeleo pale Ukambani, tunasimama na yeye. Akuwe amekuja na UDA, akuje na Wiper ama chama yeyote ile. Hii raundi hii tunaangalia leader. Mambo ya chama hatutaki. So hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kusema siku ya leo. Wakamba tuache Ruto afanye kazi na tusimame na wale viongozi wako pale Ukambani, wamesimama na maendeleo, si chama. Kwa hiyo siku ya leo nataka kusema hivi, Wakamba tuache kukuwa maadui wa maendeleo, tupatie Ruto nafasi afanye kazi. Kwa hiyo hiyo ndio kitu nataka kusema siku ya leo, na asanteni. Thank you.